Tunapokea kesi mbalimbali zinazohusiana na masuala ya ukatili wa kijinsia. Na kipindi cha mwaka huu kuanzia Januari 2024 mpaka sasa, kwa ngazi ama kwa eneo la Msichana Cafe tumepokea kesi 104, na katika hizo kesi 13 ni kesi za ndoa za utotoni, kesi 36 ni mimba za utotoni na kesi 55 ni kesi za ukatili mwingine wa watoto. Na hizo kesi zote ziko katika ufuatiliaji. Kama nilivyosema, Msichana Cafe yenyewe ndio inaibua hizo kesi, inafuatilia hizo kesi, inahakikisha inashirikiana na vyombo vya usalama kama polisi, dawati la jinsia, lakini pia mahakama katika kuhakikisha hizo kesi zinafuatiliwa na wasichana wanapata haki zao, na kama kuna namna ambavyo wanaweza kuboresha kuhakikisha kwamba mbali na hizo kesi kuibuliwa, jamii inapewa elimu kuacha vitendo vya ukatili wa kijinsia. Tatizo yanayohusiana na masuala ya ukatili wa kijinsia, yanayohusiana na masuala ya ndoa za utotoni, yanakuwa yanasababishwa sana na mila na desturi, na ndio hicho ambacho kimekuwa ni kikwazo kikubwa katika kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna ulinzi wa kutosha katika ngazi ya jamii. Kwa hiyo haya masuala yanahitaji mikakati madhubuti na ya muda mrefu na rasilimali za kutosha, lakini pia uungwaji mkono wa jamii yenyewe husika katika kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna ulinzi wa mtoto wa kike. Kwa elimu inafika. Kama nilivyosema, tunasikia hadithi za mafanikio nyingi sana. Jamii imeanza kutambua haki za mtoto wa kike, jamii inaendelea kuunga mkono jitihada za shirika la Msichana Initiative, jitihada za Msichana Cafe katika kuhakikisha kwamba inawalinda watoto, inawajengea watoto mazingira salama. Lakini Msichana Cafe wenyewe wanaibua hizi kesi na wanakuwa sehemu ya usuluhishi. Kwa sisi kama shirika tunaangalia namna ambavyo tunawawezesha na tunaona matokeo jinsi ambavyo watoto wa kike wenyewe wanatoka katika hizi jamii, wanaweza kujisemea wenyewe kuhusiana na matatizo yao. Lakini kitu kikubwa ni namna ambavyo Msichana Cafe inakuwa sehemu ya usuluhishi, inaibua zile kesi ambazo zinahusiana na masuala ya ukatili wa kijinsia na inafanya ufuatiliaji, inashirikiana na taasisi za serikali ama serikali za mitaa na kuhakikisha kwamba zile kesi zinafikia mpaka mwisho. Kwa hiyo unaona ni kwa namna gani ambavyo jamii ikiwezeshwa, yenyewe jamii inakuwa sehemu ya usuluhishi wa matatizo na sio sisi kama taasisi kuja kuwa sehemu ya usuluhishi wa matatizo. Tunaangalia namna ambavyo tunaweza kuijengea jamii uwezo, kwa sababu jamii yenyewe ndio inatambua matatizo yake, lakini jamii yenyewe ndio inajua suluhisho ya matatizo yake na namna ambavyo hayo matatizo yanatakiwa yasuluhishwe.
Watoto wadogo hata watu wazima. Tumekuwa tukitoa elimu katika mashule kwa ajili ya wasichana wajitambue, waangalie, wasipoteze ndoto zao. Yaani msichana awe macho kujitaza, kuangalia nini kinachoendelea mbele yake. Lakini pia msichana huyo huyo tulikuwa tunamtazamisha kwamba hali aliyonayo ya usichana asome kwanza mazingira ya maisha yake nyumbani na wazazi wake, lakini pia kwa ajili ya makuzi na malezi, mwili huo unakuja una mabadiliko fulani yanayomsukuma kufanya vitu fulani, basi awe makini. Ile ni kumjulisha kwamba amekua, lakini haimsababishi kufanya vile mwili unavyotaka. Vile ni kumthibitisha kwamba sasa amekua. Lakini pia tumekuwa tukitoa elimu kwa wale ambao walikuwa wameshatumbukia katika kupata mimba, sasa kaachilia masomo. Tuliwatia moyo kwamba una nafasi ya kurudia shule, na wengine tukamwambia msibweteke mkaendelea kufanya hivi kwa sababu kuna nafasi ya kurudia kwenda shule. Hapana. Yaani hili liwe fundisho kwa mwenzenu, kwa sababu utasoma katika umri mkubwa, hata hivyo hutanufaika vizuri katika miaka yako ya kufanya kazi kama kuajiliwa kazi. Lakini pia wazazi tumewasisitiza kwamba watoe elimu kwa watoto. Wengine wasema mtoto mdogo unamwambia mambo kama hayo. Hapana, unamsaidia kumwekea ulinzi anapokuwa anajua athari zake.
Tukitoa elimu ya kupinga vitendo vya ukatili hasa kwa mwaka 2022 kulikuwa kuna matukio ya ukatili, mfano kulawitiwa, lakini kutokana na elimu tunazozitoa na kesi ambazo tulikuwa tumeifungua kushughulikiwa na wale waliotenda kufanyiwa kuchukuliwa hatua adhabu kali, vitendo hivyo vimepungua. Tumeanza kuona kuwa jamii imeanza kuwa salama.